Thank you Hosana. Thank you Jehovah. Asante kwa wakati mwingine, asante kwa wasaa mwingine wa kufanya hiki ambacho niko nakifanya sasa hivi. Leo nimereceive downloads, nimereceive yani message ambayo nimeona ni rekodi na ni share kwenye hii channel. Hii channel nilisema nitakuwa nikizungumza kuhusu mambo ya kiroho, mambo ya kiuchumi na mambo ya mahusiano. Mahusiano yani kimaanisha kwanza kabisa mahusiano kati ya wewe na wewe. Maana mahusiano kati ya wewe na wewe ndio mahusiano yanaweza kukuweka katika best position huko mbele yako. Ndio mahusiano yanaweza kukufanya ukawa mtu bora huko mbele. I'm sorry for that noise. Niko sehemu ambayo kuna barabara kubwa, kwa magari, pikipiki, vyombo vya moto vinapita. Kwa hizo noises, I'm sorry kwa atakayekuwa anasikiliza, itakuwa kama distractions. Leo downloads niliyokuwa nayo ni mada inayoitwa spiritual awakening. Hiki ni kitu ambacho wanakipitia watu wengi. Spiritual awakening kwa Kiswahili inamaanisha kuamka kiroho. Nitazungumzia navyoelewa kuhusu kuamka kiroho. Nitaelezea nini maana ya kuwa kiroho na nitaelezea na ishara ambazo atakuwa nazo mtu ambaye yuko kiroho au ambaye anapitia kuamka kiroho. Maana kunaamini kuna watu wengi huko ambao wakisikia hii message itawaonyesha kwamba hawajachizika, hawajapotea, wako sehemu sahihi, labda wanapitia kipindi sahihi. Nishawahi kuwa hapo na hapa na share experience zangu. Kwanza kabisa nitaelezea nini naelewa kuhusu spiritual awakening. Spiritual awakening, jinsi ambavyo naelewa mimi, yani kuamka kiroho ni kufumbuka macho. Mimi naamini wote sisi sote we are spiritual beings having human experience. Yani naamini sisi wote ni viumbe wa kiroho au ni roho zikipitia ubinadamu, zikipitia mwili, zikipitia experience ya ubinadamu, zikipitia experience ya mwili. Yani sisi sote ni roho katika miili. Kwa hiyo kuamka kiroho ni kukumbuka, yani kama kufumbuka macho. Maana tunapozaliwa huwa tunafungwa macho na hii dunia, tunaanza kuaminishwa sisi ni miili yetu, sisi ni hivi ambavyo unaviona huko nje, wakati sisi ni zaidi ya unavyofikiria, sisi ni zaidi ya unavyoonyeshwa, sisi ni zaidi ya unavyoona. Mwanadamu ni ameumbwa kwa mfano wa Mungu na Mungu ni roho, imeandikwa hivyo. Kwa hiyo ndani yake kuna kitu kinaitwa spirit, kuna kitu kinaitwa roho. Huyo tena ni mtu mwingine ambaye yuko ndani yako au yuko ndani ya kila mmoja. Maana mimi naamini pia ndani ya kila unayemjua kuna ambaye humjui, yaani ndani ya kila unayemfahamu kuna ambaye haumfahamu. Kwa hiyo kuamka kiroho ni kufumbuka macho na kurudi ndani yako, au huyo ndani wa ndani yako ni kuamka. Maana akiamka wa ndani yako ndio umeamka wewe, akiamka huyu wa nje ni mwili wako ndio umeamka. Na hapa hapa napokea kitu kinasema kwamba when your eyes, when your mind au when your sad eyes blind, your eyes are useless. Yani sidhani kama nitaeleweka hapo, inabidi niweke kwa Kiswahili kwamba kama akili yako au jicho lako la tatu limefumbwa au liko kama upofu au lina upofu, macho yako ya nje haya mawili yanakuwaga hayana maana yoyote, maana bado huoni wewe. Kwa hiyo kuamka kiroho ni kuanza kuiona au kuyaona haya maisha kwa namna ambayo ni ya kiroho. Maana kila kitu kwenye dunia kiko kiroho, kila kitu kwenye haya maisha kiko kiroho, kila kitu kwenye huu ulimwengu kiko kiroho, hakiko kimwili, kiko kiroho. Kwa kuamka kiroho ni kurudi ndani yako na kuanza kuangalia katika namna ya kiroho. Hata haya maneno nayoongea hapa, atakayeelewa tu ni yule mtu ambaye ni wa kiroho au ambaye anavutwa kuwa mtu wa kiroho. Maana sio kila mtu, yani sio kila mtu. I'm sorry, kuna mtu kama alikuwa ana approach hapa ambapo nimekaa, lakini naona kumbe anafanya mambo yake, ikabidi ni pause kwanza. I'm sorry, lakini nitaendelea pale pale. Sio kila mtu ameandikiwa hii safari ya kiroho, maana sio safari nyepesi. Kwa hiyo atakayeelewa haya ni yule ambaye Ni mtu wa kiroho au ni mtu anayevutwa kiroho au anayevutwa kuwa wa kiroho. Maana kuvutwa kuwa wa kiroho ni kuvutwa kuwa wewe katika nguvu yako. Hapo nahisi kwa ufupi nimeelezea kuhusu yani spiritual awakening ni nini, ninavyoelewa mimi kuamka kiroho ni nini. Ni process kwanza, yani sio kitu inatokea siku moja pap pap, ni process. Yani ni vipindi tofauti tofauti vinakufikisha mpaka unaamka kiroho. Nimepitia vipindi tofauti tofauti mpaka nikafikia hatua hata ya kuelewa haya au kuongea haya au kufundisha hata haya hapa. Nachokizungumzia hapa baada ya kuzungumzia kuhusu nini maana ya spiritual awakening, ninaelezea what is being spiritual, yani ni nini kuwa kiroho. Nimesema hapo mwanzoni kwamba maana ya spiritual awakening ni kufumbuka macho. Sasa kuwa kiroho, unaporudi kuwa kiroho, sasa umetoka kupitia spiritual awakening kwamba umefumbuka macho, unaanza kuona vitu kiroho. Nini maana sasa ya kuwa mtu ambaye uko kiroho, unatembea safari ya kiroho au kuishi kiroho? Hapo ndo nitazungumzia sasa. Hii ni hatua ya pili mara baada ya spiritual awakening. Being spiritual, hata mimi mara ya kwanza kipindi naanza kuamini kuhusu kuanza kutembea hii safari ya kiroho, kuanza kuamini hivi ambavyo naamini, nilikuwa najua yani ni kitu fulani hivi, yani nimekaa labda ni chanya tu, yani unakuwa unaona positive tu au unakuwa unaona mwanga tu. Hapana, kuwa kiroho ni kuwa aware. Kuwa kiroho ni mtu unayetembea ukiwa macho, ni mtu ambaye unatembea ukiwa na fahamu, ni kuwa consciousness. Nahisi hivyo kwa Kiingereza ni kuwa conscious, yani ni kuwa mwenye fahamu, ni kuwa mtu uliyeamka, ni mtu kuwa macho. Na ukiwa macho unaona yote. Na tukiwa kwenye ulimwengu, Mungu aliumba usiku akaumba na mchana na mchana. I'm sorry for my what? Don't be sorry. Mimi ni mtu naye speak to myself. Nimetaka kusema samahani kwa kuchapia, nikasikia sauti inaniambia nisiseme sorry kwa sababu ulimi hauna mfupa. Mungu aliumba usiku akaumba na mchana. Mungu aliumba giza akaumba na mwanga. Mungu aliumba balance, alibalance between negative na positive. Kwa kuwa spiritually ni kuona yote, giza na mwanga, kuona ubaya, kuona wema, ni kubecome whole. Yani nataka ujue nikisema kubecome whole au kubecome whole ni inamaanisha yani unakuwa wewe. Na ndani ya kila mwanadamu kuna giza na mwanga, ndani ya kila mwanadamu kuna juu na kuna chini, yani kuna higher self na kuna lower self. Nishai kuongea hicho kitu pia. Kwa hiyo kuwa spiritually ni kuwa wewe bila kufeki feki, yani bila kuigiza chochote. Ndio maana hata Kristo aliwaonya watu kabla ya alipokuwa akipita kwenye dunia kwa kutumia mwili, aliwaonya akawaambia watu, jiepusheni na manabii wa uongo, au jiepusheni na watu wanaokuja wamewavalia mavazi ya kondoo. Yani hakuwaambia jiepusheni na wachawi, hakuwaambia jiepusheni na watu labda wanaokaba, hakuwaambia jiepusheni na chochote, aliwaambia jiepusheni na watu ambao wanakuja wamewavalia yani mavazi ya kondoo. Mtu anakuja anajifanya mwema. Yani kuwa spiritually si kuwa mwema, hakuna mwema. Hicho ndo nachokijua mimi. Kuwa spiritually ni kuwa ukijua ubaya na wema, ukijua kabisa kuna upande wa ubaya ndani yako na kuna upande wa wema ndani yako. Hicho ndicho nachokijua kwenye kuwa spiritually. Unakuwa aware, na inategemeana pia uko upande gani, kwa jinsi ambavyo naelewa mimi. Lakini hapa watu ambao nawalenga, au kwa nini naongea haya, nawalenga watu wanaowakilishwa na kodi ya 144, watu ambao ni chosen ones, watu ambao wamechaguliwa. Maana Mungu amechagua watu. Yaani hata mimi kuyajua haya ni sikuchagua kuyajua, nilichaguliwa. Kuwa spiritual awakened au kuwa spiritual being, sikuchagua mimi pengine. Nilichagua mimi haya maisha, lakini sikuchagua mimi kuwa huyu. Na naamini aliyenichagua ni Mungu. Kwa hapa naongea na watu waliochaguliwa kutembea hii safari. Hawa ni watu ambao wanajua kabisa kwamba kuna upande wa ubaya na kuna upande wa wema, na wamechagua wema. Hawa ni watu ambao wanajua kuna negative na kuna positive, na wamechagua kuwalk katika positive. Hawa ni watu ambao wanajua ndani ya mwanadamu kuna higher self na kuna lower self, na wakachagua kutembea katika higher self. Yaani shetani wa kwanza ni wewe, Mungu wa kwanza ni wewe, malaika wa kwanza ni wewe, pepo wa kwanza ni wewe kabla ya kwenda huko nje. Yaani mbaya wako wa kwanza ni wewe kabla ya kuwa na mbaya mwingine. Adui yako wa kwanza ni wewe kabla ya kuwa na adui mwingine. Kwa ukiwa spiritual utaelewa kwanza, yani kwamba nimeumbwa kwa mfano wa Mungu, kwa hiyo nina nguvu za Mungu ndani yangu. Na kama nina nguvu za Mungu ndani yangu, mbele yangu kuna ubaya na kuna wema, nachagua kuishije sasa. Mbele yangu kuna giza na kuna mwanga, nachagua kutembea kwenye kipi. Kwa hapa niko nikiongea na light walkers au light, nisemeje, light bearers, waliobeba nuru na wanaotembea katika nuru. Hawa ndio naongea nao hapa, na hawa ndio naoamini wataelewa haya. Hapo nimeelezea nini maana ya kuwa mtu kiroho, mara baada ya kuelezea nini maana ya kuamka kiroho. Kuamka kiroho ni kuamka, ni kufunguka macho, ni kurudi ndani yako. Kuwa spiritual ni kuelewa sasa kwamba wewe ni nani, kuelewa hii dunia inaendaje, inarudije, inatokaje, ni kujua ulimwengu unaendaje, unarudije, ni kuelewa Mungu anaendaje, anarudije, Mungu ni yupi. Hivyo ndo ninavyoamini na hivyo ndivyo ninavyoshuhudia. Haya, naelezea ishara hapa atakazokuwa nazo mtu ambaye yani anaamka kiroho au anayevutwa kuamka kiroho au mtu ambaye yuko kiroho. Hizi ni ishara ambazo waga wanakuwa nazo. Nitaelezea ishara kama tano na nitaelezea experience ambazo ninazo. Yani sitaelezea kitu ambacho sikijui, nitaelezea kitu ambacho nakiishi. Haleluya sana. Sign number 1, watu huwa ni empaths. Empaths ni kwa Kiingereza, maana naamini knowledge imefichwa katika lugha ya English, na ndio maana nafanya hivi. Yanachukua vitu ambavyo navielewa na vigeuza vinakuwa maneno ya Kiswahili. Yani kuna maneno ambayo hayawekiki kwa Kiswahili, maana yani hata elimu ambayo amefundishwa Mswahili ni elimu ambayo iko limited, asije akaelewa baadhi ya vitu akajua nguvu yake. Sign number 1 ni emphasis ya watu. Empathy nitaielezea kwa Kiswahili. Empathy sijui kwa Kiswahili niiwekeje, yani kwa Kiswahili sijui, lakini nitaielezea kwa maana yake kwa Kiswahili. Empathy ni watu ambao wana ability, ni watu ambao wana uwezo wa kuhisi anachojihisi mtu mwingine. Yaani huyu ni mtu ambaye amemaster yeye, yani anajijua yeye, anajua hisia zake, anajua udhaifu wake, anajua yani kuhusu yeye. Kwa hiyo anajua kuhusu wengine pia, maana namna sahihi ya kuwaelewa watu ni kujielewa. Yaani huyu ni mtu ambaye ana uwezo, yani ukija hivi anajihisi unavyojihisi, ukija ni adui anahisi huo uadui, ukija na maumivu anayahisi hayo maumivu kama wewe. Ukimuelezea kitu, labda unapitia kitu, ni kama unapitia naye, anaweza kupitia yani na wewe kitu fulani. Na hao ndio watu ambao wanakuaga na uwezo hata wa kukupa neno ambalo likakufaa wakati sahihi. Yani ana uwezo wa kukutoa, yani kwa mfano labda unapitia wakati mgumu, ukikaa ukaongea na mtu ambaye ana empathy ability au ambaye yuko empathy, huyo mtu ana uwezo wa kukufanya yani ukajihisi hauko mwenyewe. Huyo mtu ana uwezo wa kukufanya yani ukajihisi labda kuna anayekupenda. Hawa ndio hawa watu wana empathy. Hii ni sign namba 1. Ukijihisi wewe ni mtu ambaye unafeel ambavyo wanajifeel watu wengine, haijalishi ni vibaya au ni vizuri, maana kuna negative emotion na kuna positive emotion, kuna good energy na bad energy. Ni ule mtu ambaye yani anavyojifeel mtu mwingine ndivyo unavyojifeel. Nitatolea mfano kwangu. Mimi ni mtu ambaye unachojihisi karibu yangu na mimi najihisi hicho hicho. Yaani ukija na upendo, yani nitakurudishia mara tatu, maana nakuwa na uhisi upendo. Ukija na michezo ya akili, yani hauwezi ukashinda, maana nakuwa naiona na naihisi kabisa. Kwa hawa watu wako hivyo, empaths ni empaths. Ni watu ambao wanajihisi unavyojihisi. Ni watu ambao wana feel energy, wanajua energy, wanaelewa nini maana ya energy. Wanajua yani huyu ni mimi, huyu si mimi. Wanajua hii ni sauti yangu, hii si sauti yangu. Wanajua kabisa yani hii hali ni ya kwangu, hii hali si ya kwangu. Maana unapokaa kimya kuna sauti huwa zinaongea ndani yako. Kuna sauti zinaleta mabaya na kuna sauti zinaleta mema. Kuna sauti zinaleta upumbavu na kuna sauti zinaleta hekima. Utakuwa unajua jinsi ya kuchanganua unapokuwa emphasis. Na ukiwa spiritual awakening, kumbuka hii ni safari ya watu wachache, nimetangulia kusema hivyo. Utakuwa umezingirwa na watu ambao hawaelewi dunia inaendaje katikati ya Utakuwa katikati yao, wewe unaelewa lakini hawaelewi wenyewe. Kwa hiyo itakuwa ni safari ngumu, maana unakuwa unaonekana kama mwenda wazimu sometime, maana unaelewa vitu ambavyo hawavielewi, unaona mambo ambayo hawayaoni. Tena hapa hapa nimepata downloads nyingine inasema, ulimwengu unapokupa macho ya kutizama au Mungu anapokufumbua macho uone, unatakiwa ujue vitu viwili na utembee ukijua mambo mawili. Cha kwanza kabisa ni hutokujaga kuacha kuona. Yaani unapoanza kuona hutokujaga kuacha kuona. Cha pili, usilazimishe unavyoona mwingine aone. Kwa hata hapa silazimishi yoyote kuelewa hichi ambacho nakizungumzia hapa, kuna watakaoelewa. Saini ya pili, nimeelezea saini ya kwanza hapo hii empathy. Saini ya pili au ishara ya pili anayokuwa nayo mtu anayepitia spiritual awakening au ambaye ni mtu wa kiroho, huyu ni mtu anayeona kitu kinaitwa vivid dreams. Vivid dreams yani ni kama maono, tukija kibinadamu ni kama ndoto ambazo zinakuwa. Yani unaota kitu afu kinatokea, vitu kama hivyo. Yani unaota kwa mfano mimi hapa nilipo, mpaka nikapata idea ya kuja hapa, ni nimeota leo niko karibu na ziwa, na hapa nilipo sasa hivi ni karibu na ziwa. Leo usiku, yani usiku wa kuamkia leo tunapoongea, nimeota nikiwa karibu na ziwa. Si kwamba imetokea yani nikajikuta ziwani, a, nimeamka na sasa hivi niko karibu na ziwa, ndo naanza kuelewa okay, usiku nimeota niko karibu na ziwa na sasa hivi ona niko karibu na ziwa. Na imenifanya yani ikawa hata saini muhimu kui-mention hapa, maana si mara ya kwanza kutokewa na kitu kama hiki. Ni vitu zaidi ya milioni ambavyo huwa naviota afu vinatokea. Yani huu ni ushuhuda wa kweli kabisa na ni experience ambayo nimeipitia hata mimi. Kwa unachokizungumzia hapa nakielewa. Anakuwa anapitia kitu kinaitwa vivid dream. Ni ile hali unaona kitu kabla hakijatokea, au unajikuta kwenye tukio ambalo ulikuwa umesha kama liona vile, pengine hata kwenye ndoto zako. Pengine unaweza ukawa umekaa hivi kwenye mawazo yako ukahama kabisa, kama unaenda kwenye kuota, yani inaitwaga daydreaming. Unakuwa unaona maono. Ni ule mtu ambaye ukikaa hapo unajiona kesho yako labda ulivyo, na kuna vitu ambavyo huwa vinatimia, na ukiangalia hata hapo ulipo pengine ni kama uliwahi kujionea kuwa hapo, ukatamani kuwa hapo, sasa hivi ndivyo ulipo. Hawa ni watu wanaopitiaga kitu kinaitwa vivid dreams. Na hapa ndo inakuja kitu kinaitwa manifestation. Hawa ni watu ambao wanatengeneza reality yao. Maana mtu unapokuwa unaona kitu ni unakiumba. Nilichokijifunza kuhusu kuona au maono ni unayaumba. Ukiyaamini yale maono unayaumba kwenye maisha yako yanakuwa, ndio kitu kinaitwa manifestation. Tazungumzia hicho kitu siku nyingine. Saini ya tatu, lakini hii ndio saini nahisi ilikuwa inatakiwa kuwa namba moja kabisa ya mtu ambaye anapitia spiritual awakening, mtu anayeamka kiroho, kitu ambacho huwa anapitia cha kwanza kabisa huwa kinaitwa remembrance, ni kuanza kukumbuka kuhusu yeye. Huu wakati huwaga ni wakati wa kujiuliza maswali mengi sana. Unakuwa unajiuliza, yani unajikuta katika wakati ambao unajihisi au nimechanganyikiwa, maana unaanza kujihoji maswali ambayo wengine yani kwa kawaida hujawahi kumsikia hata mtu anajihoji au hujawahi kumsikia mtu anayahoji. Unaanza kujihoji mwenyewe, na inaitwaga inner calling, yani unaitwa, maana Mungu huwa anawaita watu. Imeandikwa walioitwa ni wengi, wateule ni wachache. Kwa hiyo ukipokea hii calling unateuliwa, unakuwa mteule, yani umeitwa ukaitika, na ukiitika unapewa sasa hii safari au unaonyeshwa hii njia na unaanza kuitembea. Hii ni saini namba moja. Huu ni wakati wa kujiuliza maswali mengi, nishawahi kuupitia huu wakati. Huu ndio wakati unaanza kujiuliza kuhusu dini yako. Huu ndio wakati unaanza kujiuliza kuhusu wazazi wako. Huu ndio wakati unaanza kujiuliza kuhusu mambo yote uliyoambiwa tangu ni mtoto mpaka wakati uliofikia kwenye hiyo spiritual awakening yako. Hii ni sign namba moja na hisi itakiwa nitaje ya kwanza kabisa. Hii sign ya kukumbuka, maana pale ni roho yako inaanza kuamka, inakumbuka kwamba mimi si mwili, mimi ni zaidi ya haya ambayo nayaona hapa. Na unaanza kuona kabisa kuna vitu vinapelea. Na hii ishara inanipeleka kabisa kwenye ishara ambayo ni ya nne. Hii ishara ni ya kufeel outsider. Unaanza kufeel hii dunia sio nyumbani. Unaanza kuhisi kabisa hapa ni safarini, sio kwamba tumefika. Mimi naamini life is not a destiny, it's a journey. Yani maisha sio hatima, ni safari. Yani hatufikii hapa, Sisi si yani hatima yetu si kufa, ni zaidi yani, na mwanadamu hajaumbwa kufa. Kinachokufa ni damu na nyama yani. Na kufa si kwamba vinakufa, maana naamini pia katika kiroho tafsiri ya neno kufa au mauti ni mwanzo mpya, mwanzo yani mwisho wa jambo huwa ni mwanzo wa jambo. Kwa unapokufa mwili huwa kuna ambacho kinaanza tena kuishi pale, na ndo zinakuja perspective za hell and heaven, yani mitizamo ya kwenda mbinguni na kwenda jehanamu. Pale ndo inakuja hiyo mitizamo, maana kuna kinachoendelea pia pale, na una nguvu ya kukiishi hata hapa hapa, maana ni roho yako, ni nafsi yako. Kwa unaanza kufeel outsider pale unapoanza kukumbuka kuhusu wewe, unaanza kuhisi kabisa hapa sio nyumbani. Kuna watu ambao wako kwenye hii dunia wanapitia wakati wa kujihisi kabisa, yani hapa sio nyumbani kwenye hii dunia, hata uende wapi hauhisi kama hapa ni kwenu, unahisi kabisa kuna sehemu nyingine zaidi ya hapa. Hiyo ni ishara nyingine ambayo unaipitia ukiwa unapitia spiritual awakening, au ukiwa unatembea safari ya kiroho, au ukiwa mtu wa kiroho, utakuwa ukijihisi mimi hapa sio nyumbani, kuna sehemu nyingine. Mfano mimi naamini hii dunia sio makazi, makazi ni Sayuni, nyumbani mwa Bwana. Hivyo ndivyo ninavyoamini, na kila mmoja huko katika kuamini kwake, maana kuna differences na levels, yani kuna utofauti na kuna viwango hata kiroho. Naamini ninavyoelewa mimi sio kama anavyoelewa mtu mwingine, yani kuna levels, kuna viwango. Kwa hiyo kila mmoja anavyoamini kwa nafasi yake, maana kuna utofauti wa kuamini, lakini lengo ni kujua kweli, maana kuwa spiritual ni kuishi ukweli, ni kuishi wewe, sio kuishi maigizo, si kuishi uongo, si kuishi ulichodanganywa tangu uko mtoto mpaka sasa hivi. Ni kuishi ukweli ambao ndo ukweli, na ukweli ndo unatuweka huru. Na hapa nipo ku spread truth, nipo hapa ku spread light, maana ukweli ndio nuru unaotuweka yani wazi, unaotumulikia. Saini nyingine ambayo naona ni kitu ambacho hakiepukiki na nahisi wengi wanakipitia ni people will never understand you, yani watu hawatakuelewa. Yani wakukuelewa wewe ni like minded, wakukuelewa wewe ni wa, yani wa soul tribe, wakukuelewa wewe ni wale watu ambao wako kama wewe, wakukuelewa wewe ni wale watu ambao wamefunguka fahamu zao kama wewe. Bila hivyo yani watu watakuwa wanakuona kama mwenda wazimu. Lakini nataka nikutie moyo utakayesikiliza hii, au nijitie moyo na mimi, maana hapa naamini nasikiliza kile ambacho nakisikia kutoka kwenye roho yangu, na nikisikiliza hata hii mimi itanikumbusha na itakuwa nuru kwangu. Mimi naamini watu hawajui kuona vitu kama vilivyo, wanajua kuona vitu kama walivyo. Unapokuwa kiroho au unapokuwa mtu wa kiroho, unatizama vitu kiroho, unavitizama vitu kama ulivyo. Unapokuwa mtu wa kibinadamu au mtu wa kuishi maisha ya kimwili, utavitizama vitu kibinadamu na utovitizama kiroho, utavitizama kimwili. Na ninachoamini pia, unapojihisi watu wanapoanza kukuelewa, wanapoacha kukuelewa, maana hii ni ishara inayofuatana na mtu yote aliye anaishi maisha ya kiroho ambaye anapitia kuamka kiroho, watu hawatakuelewa. Pale unapohisi kutoeleweka, kuna muda unajihisi au nimechizika au nimepoteza akili yangu. Na ndio maana nikatumia lugha ya kwamba kuna mwingine yuko huko asijihisi mwenyewe, yani unahitajika sana, watu kama wewe wanahitajika mno, maana ufalme wa mbingu uko hapa hapa, na kuna watu kama wewe wanatakiwa wapewe ufalme wa mbingu, na unachokisikia unaitiwa ni ufalme wa mbingu. Iko hivyo. Kwa hiyo usijihisi uko mwenyewe, na wewe sio kichaa, ni uko kwenye dunia ambayo imezingirwa na ukichaa. Kuna mwanamuziki mmoja aliwahi kuimba Crazy World, yani dunia yani iliyojaa wazimu. Usijihisi mwenda wazimu, ni kwa sababu umeamka katikati ya wenda wazimu, unauhisi uenda wazimu wao, maana una kitu kinaitwa empathy. Empathy ni hali ya kusikia, yani kujisikia ambavyo wanajisikia wengine kukuhusu. Kwa hata watu wasipokuwa wanakuelewa, unakuwa unajihisi kabisa watu hawanielewi. I'm sorry for that noises. Niko sehemu ambayo vyombo vya moto vinapita, kwa makelele kama hayo ni sawa kabisa. Kitu kingine ambacho natembea nikikiamini au kimeni inspire hata kufanya hivi, huwa moyoni mwangu nasikia sauti ikiniambia I am spiritual being having human experience. Na yeyote yule anayetaka kutembea hii safari Anatakiwa kuwa anajiambia hivyo, I am spiritual being having human experience. Mimi sio mwili, mimi ni roho nikipitia experience za mwili, na experience za mwili pengine ni za muhimu sana, ndio maana nazipitia na ndio maana sijaukataa mwili na niko nao na ninatafuta safari yangu ya kiroho, maana naupenda pia hata huu mwili wangu, sitaki upotee. Huwa najiambia pia I am spiritual not religious. Huwa najiambia mimi ni mtu wa kiroho, si mtu wa kidini. Mtu wa kiroho ni mtu anayeishi ukweli, ni mtu ambaye anaelewa kabisa, yani mimi sio mkamilifu, kwa sijifanyi mkamilifu. Mtu wa kidini ni mtu anayeforce kuonekana ni mwema wakati imeandikwa hakuna mwema. Mtu wa kidini ni mtu anayelazimisha watu yani wamuone mwema, wanalazimisha wema. Naamini hivyo, nishawahi kuwa mtu wa kidini. Unalazimisha kuonekana mwema, unaitwa ufarisayo. Unaenda kanisani, unakaa siti ya mbele, lakini yani ndani yako uko empty, ndani yako uko gizani. Na kanisani umekaa siti ya mbele na vitu kama hivyo. Kwa hiyo siwezi kuwa mtu wa kidini kwa sababu sitaki kuwa mnafiki. Naamini hata Mungu wa kweli hapendi watu wanafiki. Anapenda watu wanaoishi ukweli, watu wanaokuja mbele zake kwa moyo wa kutubu wakisema sisi ni wakosefu, tusamehe. Hata mimi Bwana naamini, hata kama na share haya yote, si kwamba nimekamilika kwa hapa, simlazimishi hata yote kuamini haya. Niko nikiyaweka haya kama inspiration, naamini hata mimi sijakamilika. Kwa hiyo waongoze hata watakao yasikiliza haya, kuchukua ambalo linawafaa na mengine wayaache. Ila I am spiritual not religious. Maana naamini dini ni taratibu zinazoiweka dunia kuwa sehemu salama, sio taratibu zitakazokupa ufalme wa mbingu. Kitakachokupa ufalme wa mbingu ni kuwa kiroho, ni kuishi ulimwengu wa roho, maana kila kitu kiko hapa hapa. Mungu yuko hapa hapa, mashetani, mapepo, malaika, vyote viko hapa hapa katika ulimwengu wa roho. Ni swala la kuamka tu. Nachokikumbusha pia hapa mwishoni kabla ya kumaliza hichi ninachokiongea, maana huwa napenda kuongea yenye umuhimu, sio mengi. Maana naamini kwenye kuongea mengi hukosi kukosea, kwenye kuongea mengi hukosi kudanganya. Maana ulimi ni kiungo kidogo lakini hakifugiki, kwa hiyo napenda kukitumia kwa uchache. Na napenda kukitumia katika namna sahihi, maana naamini maneno yana nguvu. Nachopenda kufunga siku ya leo au kufunga hii downloads au hii message ni kwamba there is levels and differences. Kuna viwango na utofauti. Ukiona huyaelewi haya, pengine uko kiwango cha juu zaidi ambacho mimi sijafikia. Nikifika hapo nitaelewa na mimi, au labda hayakuhusu. Na ukiona unayaelewa haya, pengine tuko pamoja. Ukiona huelewi, tafadhali usilazimishe, tuko tofauti. We have differences. Na usichukie, wala siko hapa kuchochea chochote kibaya. Niko hapa kuwaonyesha wengine huko walioko kama mimi kwamba wako wenyewe, wanahitajika, Mungu anawapenda, Mungu anajali uwepo wao. Ashe,